Mara ya kwanza kama watu wengi wamejua mimi kwenye video za Doto Magari. Changamoto ya kwanza kujilianga kwanza sana binda sana.
Mwanabimba sana. Na hiyo ni changamoto ambayo umeipitia sana wakati unaanza au
Hapa katikati, kwa sababu nimeswitch kutoka kwenye lip sync nikaja kwenye kufanya content kama za Yeah, sometimes unakuta kuna idea unasema na mtu fulani akiwa humo atacheza vizuri, lakini mtu anakuja anakujulia au unampigia simu shoot siku
content kama content. Anakuwa ha respond wala haonyeshi ushirikiano tuseme. Na unahisi ni kwa sababu gani mtu, yani ukiachana na ni sababu gani mtu anashindwa kufanya collaboration na mtu kama wewe?
Kwa mwanzo wangu mimi, unajua pia kwenye kufanya content sio kama na walaumu moja kwa moja kuvimba, wamenivimbia baadhi, sio wote. Unakuta changamoto inayokuja kwenye kufanya content sometimes pia sisi wenyewe unakuta yani based kwenye content za Tanzania tuna based kwenye content individually, yani tunaangalia, ukimwangalia Mboneke pia kumwangalia na tuseme Steve ni watu wawili tofauti. Kwa sometimes mimi naona kama sio changamoto ila ni barriers katika kazi. Unakuta kama content tunazofanya na ule mfanya anafanya ni vitu vile haviendani.
Haviendani.
Yeah. Lakini kwenye kuvimba wapo wanaovimba hiyo hiyo na kwa hiyo siwezi nikaongelea sana, lakini ni kitu cha kawaida, hata mimi huwezi kujua labda
Unaweza ukamvimbia mtu akikuomba.
Au usikute, lakini sitaki kuongelea sana kuhusu uvimbaji, lakini kwa sababu ni kama mwingine unajua ni career yake.
Yeah, ni career.
Changamoto ya pili yani ni serious. Watu kwenye kazi unaenda unaweza hata wewe unaweza kusema "Ah, basi ngoja mimi na idea moja niwaite wapo basi kwenye idea yangu", lakini wanashindwa kuwa serious. Watu wengi wako serious. Yeah, cha tatu ni kuanzia wewe kama wewe kuamua. Watu wengi wanashindwa kuamua. Mtu anakuwa na kitu personal au idea ambayo anataka kuionyesha kwa watu, lakini anashindwa kuamua.